Wa Mungu muyasikie na myatendee kazi. Kama umezoea kuzoea zoea huko madhabahu nyingine, kuzoea zoea watumishi wa Mungu, hapa naomba futa hiyo roho ya mazoea ili ubarikiwe tu. Lengo tu ili ubarikiwe. Sawa eh? Sawa eh? Sema amina kubwa. Amina. Ukiona mtu asemi amina, ujue ndio desturi yake. Mazoea. Amina, amina. Naomba andika somo langu. Jicho la tatu ndani ya mtu. Jicho la tatu ndani ya mtu. Nitakwenda kwa haraka haraka ili upone kwa jina la Yesu. Nashukuru Mungu leo tumesimama mapema ili tumalize mapema na watu waondoke mapema. Jicho la tatu ndani ya mtu. Jicho la tatu ndani ya mtu. Naomba niongezewe sauti kidogo. Jicho la tatu ndani ya mtu. Nikisema jicho la tatu, nisikilize kwa makini na utasaidika. Watu wanajua mwanadamu ana macho mawili. Watu wanajua mwanadamu anazaliwa na macho mawili. Wanasayansi, wasomi, wanabiolojia wanajua mwanadamu ana macho mangapi? Mwanadamu ana macho mawili. Lakini leo mimi nipo kinyume nao kwa sababu I'm spiritual father na ninafundisha mambo ya kiroho, sifundishi mambo ya kibiolojia ama mambo ya kisayansi. Kwa bahati mbaya mimi sio daktari, lakini mimi ni mwalimu wa rohoni. Mtu hana macho mawili, mwanadamu ana macho matatu. Macho mawili ni macho ya nyama. Amina. Macho mawili ni macho ya damu na nyama, ila jicho la tatu ni jicho la kiroho. Jicho la tatu ni jicho la kiroho, na jicho la kiroho ni jicho lenye nguvu kuliko macho mawili ya damu na nyama. Punguza ari, mtu wa vyombo, punguza ari. Amina, amina. Kwa hiyo jicho la tatu ni jicho lenye nguvu, lenye mamlaka, lenye uwezo wa kuchunguza vitu na kuvidadavua asili yake na originality yake. Jicho la tatu ni jicho lenye nguvu, lenye mamlaka, lenye uwezo wa kudadavua mambo na kuonekana asili yake, originality yake, nature yake. Hiyo ni nguvu ya jicho la tatu. Macho mawili ulionayo hayana nguvu kama jicho la tatu. Kwa hiyo jicho la tatu nimesema ni jicho la kiroho. Na ukiongea kwa habari ya ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho umegawanyika katika pande kuu mbili. Ulimwengu wa roho umegawanyika katika pande kuu mbili. Pande ya kwanza ni pande ya Mungu Adonai Elikibo, Jehova Nisi, Jehova Shama, Jehova Yire. Ni Mungu. Kwa hiyo Mungu yupo katika ulimwengu wa roho, Shetani yupo katika ulimwengu wa roho. Kwamba Mungu huwezi ukamuona umbo lake la kawaida kwa macho ya nyama. Shetani huwezi kumuona kwa macho ya nyama. Ili Mungu ajidhihirishe kwa macho ya nyama, lazima awe ana umbo la ziada, ambalo hilo umbo la ziada atatokea kwako kama mtu wa kawaida. Mungu alishawahi kumtokea mtumishi wa Mungu Abrahamu, baba wa imani. Hiyo habari utaiona kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 18 kuanzia mstari wa kwanza. Pale Mungu alimtokea Abrahamu. Alipomtokea Abrahamu, ni Mungu ndiyo, yeye ni roho. Kwa hiyo kwa sababu amekuja kwenye nchi ya wenye mwili, kwa hiyo Mungu ilimlazimu atoke katika roho, aazime mwili na aje kwenye nchi ya wenye mwili. Naongea na walio hai. Naongea na walio hai. Kwa nini sasa? Hii ni macho ya nyama yaweze kumuona. Amina, amina. Kwa hiyo inamaanisha kwamba macho yako ya nyama yalishawahi kukutana na Mungu au kujua kama ni Mungu. Macho yako ya nyama yalishawahi kukutana na malaika, lakini haukujua kama ni malaika. Macho yako ya damu na nyama yalishawahi kukutana na malaika Gabrieli, ila hukujua. Macho yako ya nyama yalishawahi kukutana na shetani mwenyewe baba lao, ila haukumjua. Macho ya nyama. Kwa hiyo macho ya nyama yanadanganya. Macho ya nyama hayasemi kweli. Naongea na watu hapa. Naongea na watu hapa. Macho ya nyama unayoyatazama, unaweza ukapewa fedha ukasema ni pesa, ila macho ya nyama yamekudanganya, sio pesa. Macho ya nyama unaweza ukapewa chakula ukasema kweli, yeye nakwambia umepika biriani hiyo. Biriani uliyopika sijala mahali popote. Macho ya nyama yamekudanganya, haujala biriani, umekula kinyesi cha mbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na watu walio hai. Majeshi, majeshi. Mwambie jirani yako, macho ya nyama yanakudanganya. Macho ya nyama yanaweza kukuonesha kijana Elsa Mboi ni kijana mtanashati, ni kijana akicheka na madimples. Ni macho ya nyama yanakuonesha shombi shombi kijana, nusu Mwarabu, nusu Mwafrika, nusu mzungu, nusu Afrika. Yaani unamuona ni chotara. Macho ya nyama yanakudanganya, kumbe uso wake halisi ni ngamia. Piga makofi. Haleluya. Macho ya nyama. Na ndio maana siku moja nikasema, ukipata mchumba niletee, kabla mjaanza kuangushana huko anguka naye. Kabla mjaanza kupelekana loji machinjio huko loji guest house machinjioni, niletee. Niletee. Nitakwambia ni mtu ama sio mtu. Shida yako unaangalia kope zilizobandikwa. Shida yako unaangalia dimples alizonazo. Shida yako unaangalia six pack alizonazo. Shida yako unaangalia makalio aliyobeba nyuma, yatakukalia siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio shida yako. Shida yako unaangalia miguu ya bia. Macho yako ya nyama na damu na nyama yanakuonyesha ni miguu ya bia. Ukiniletea mimi nikiangalia naiona ni miguu ya punda. Sio ile unayosema wewe ni mchungaji ana miguu ya bia. Niletee, nitakwambia ni ya bia ama ni ya ngamia. Amen. Amen. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Ukipata mchumba mlete. Mlete. Mimi akifika nitakwambia binti yangu huyo ni nusu mtu nusu nyoka kabisa. Mchungaji lakini ana hela, sawa, nusu mtu nusu nyoka, ndio ana hela. Sasa utataka kuzaa mtoto nusu mtu nusu nyoka? Amen. Usione vitu vinaelea ukajua kwamba vimeelea tu, vimeundwa. Amina, amina. Na sio kila ving'aavyo, na sio kila ving'aavyo, sio kila kinachong'aa ni dhahabu. Amina, amina. Majeshi, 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 majeshi. Naongea kwa habari ya jicho la tatu, jicho la kiroho. Jicho la tatu ni jicho la kiroho. Kuna mtu unataka kufanya biashara naye, kabla hujaingia naye, husisha wazazi wa kiroho. Husisha wazazi wa kiroho. Kuna mtu unataka uanze naye mahusiano ya baba na mama kuingia kwenye ndoa, usijikurupukie tu, husisha wazazi wa kiroho. Kuna nyumba unataka kuhamia, kabla hujabeba shangazi kanja zako, kabla hujabeba godoro zako, kabla Hujabeba mizigo yako kama ya wana wa Israeli kuelekea Kanaani. Husisha wa baba wa kiroho. Utaingia mahali kumbe ni kienge cha mganga. Unaona ni nyumba, kumbe ni mbuyu. Unaenda kuishi kwenye mbuyu. Mchungaji, ni gorofa, nikiangalia unaishi kwenye mbuyu. Bwana Yesu asifiwe. Na unalipa renti hapo 20,000, 20,000, 15,000 kwa mwezi. Nikiangalia mimi umekaa kwenye mbuyu. Unaishi kwenye mbuyu kabisa, ni mbuyu unaishi. Macho ya nyama na kuonyesha ni gorofa. Mchungaji, mimi nakaa yani kwenye nyumba ambayo ninayokaa, yani mchungaji, usiku nakabwa, usiku nanyongwa, nikiangalia nyumba unapokaa wewe unaona ni nyumba na majirani, jirani yangu unaonitambulisha nao wote majini. Ile wanasema ni majirani zangu, nikiwaangalia wote majini, wote kuanzia mwenye nyumba na mpaka wapangaji wengine. Kwa nini magonjwa usiwe nayo? Kwa nini magonjwa usiwe nayo? Chakula wanakupa kumbe ni nyama za kuzimu. Wanakupaka tu, tena wanapopenda nyama kama dogi. Unapenda nyama, unaletewa tu, unakula. Unasema ni majirani zangu wote wanga. Yote wote wanga, mwenye nyumba aliyekupangisha mwenyewe mwanga mwenyewe. Amen. Ndio uko hapo sasa. Tunashangaa ulikuwa mwana maombi tangu ulihamia kwenye ile nyumba. Maombi ulikuwa ni mtu kusoma Biblia, ukishika tu Biblia unalala na Mwanzo 1:1. Kuja kushtuka mate yote ya tumboni yameishia kwenye Mwanzo 1:1. Biblia yote imejaa mate mpaka uiweke juani ikauke. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nyumba uliyohamia pale na neno la Mungu havipatani. Havipatani. Bwana Yesu asifiwe. Sema majeshi, majeshi. Sema majeshi, majeshi. Sema majeshi, majeshi. Sema leo ninafungua jicho langu la tatu kwa jina la Yesu. Sasa ili jicho la tatu ni jicho linalomwezesha Mkristo kujua mbivu na mbichi. Kujua mbivu na mbichi. Siku moja nilikuwa nahubiri mahali panaitwa Machakos. Machakos. Nikamwambia usione magari yanapita barabarani yote ukahesabu ni magari. Mengine sio magari. Wengine wanapita pale ni mchana mchana, watu wanaendesha fisi. Wewe unaiita ile ni BMW imepita. Macho ya nyama na kuonyesha ni BMW, lakini jicho la kiroho ni mtu amepita anaendesha punda. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa jina la Yesu, ninaamsha jicho langu la tatu la kuona mambo ya rohoni kwa jina la Yesu. Vitu vya rohoni vinavyopangwa kinyume na maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nivione sasa, nivione sasa. Watesi ni waone, adui ni waone kwa jina la Yesu. Sasa naomba tufungue Biblia ili nikueleweshe vizuri. Kitabu cha Hesabu, Hesabu 22 na mstari wake wa 23. Hesabu 22 na mstari wake wa 23. Na yule punda akamwona malaika wa Bwana amesimama njiani na upanga wake mkononi mwake, amekwisha kuuvuta. Punda akageuka upande ili kuiacha njia, akaingia shambani. Balaam akampiga punda ili kumrejeza njiani. Piga makofi mpaka hapo kwanza. Hii ni habari ya mwamba mmoja anaitwa Balaam. Huyu Balaam alikuwa ni bingwa wa ramli, ni bingwa wa masuala ya dawa za utamaduni, asili ya Balaam. Umeelewa sasa? Sasa Balaam alikuwa amekodishwa aende akawalaani wana wa Israeli, na amelipwa ujira mkononi ili aende akawalaani, na aliyemkodi aliitwa Mfalme Balak.
Kwa hiyo Balak akamwita Balaam aje amlaanie wana wa Israeli. That means katika maisha yako kuna watu wanalipwa ujira ili walaani maisha yako, ili walaani watoto wako, ili walaani hatua zako. Lakini mimi leo ninatamka kwa jina la Yesu, yeyote aliyepokea ujira, yeyote aliyepokea kuku, yeyote aliyepokea mbuzi, yeyote aliyepewa sadaka ili alaani watoto wako, ninamgeuzia kitanzi kwa jina la Yesu, ninamgeuzia laana kwa jina la Yesu, ninamgeuzia mabaya yampate yeye kwa jina la Yesu, yeye na nyumba yake. Anayetaka uangamie, anayetaka usiolewe, anayetaka usifanikiwe, anayetaka usijenge, anayetaka usinunue kiwanja, anayetaka usisafiri, anayezuia njia yako ya baraka zako, ninamshusha, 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 ninamshusha. Sema poromoka kwa jina la Yesu. Balaamu akianguka, wewe umeshinda. Amina. Sasa Balaamu alikuwa amepanda punda, punda amepelekwa, amepelekwa, imefika mahali punda akagoma kwenda. Na ndio maana nataka nikupe siri, wanyama macho yao ya rohoni yako active kuliko wanadamu. Narudia tena, ndio maana usiku unaweza ukasikia mbwa anabweka, ukatoka nje, huyu anabweka nini huyu? Unamulika, anabweka nini huyu? Unamulika wewe, lakini yeye anachokiona sicho wewe unachokiona. Amina. Kwa nini? Wanyama wao wana nafsi na roho, wao wana roho na mwili. Amina. Hawana nafsi, wana roho na mwili. Ana roho na mwili. Mnyama ana roho na mwili, hana nafsi. Mwanadamu ana roho, ana nafsi, ana mwili, ana mambo matatu. Nafsi maana imebeba nini? Nafsi imebeba kupenda, nafsi imebeba hisia, nafsi imebeba utashi, nafsi imebeba elimu, nafsi imebeba kujipangia, nafsi imebeba kujiongoza, nafsi imebeba utashi. Ila mnyama hana kitu kinachoitwa nafsi, ila ana roho na mwili. Kwa kuwa ana roho, kwa hiyo roho yake iko deep kuliko mwanadamu wa kawaida. Unaweza ukaona umefuga kiumbe kama ni paka ama mfano. Kwa nini mchawi ni rahisi kutumia paka? Kwa nini ni rahisi kutumia mbwa? Kwa sababu hawana nafsi ya kujipangia, wao wako active rohoni. Na ndio maana unaweza ukafuga paka, yule yule paka wako mchawi akamtumia akawa ni kama CCTV kamera yake. Umeelewa mtumishi wa Mungu? Majeshi, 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 majeshi. Macho yao yako active rohoni kwa sababu wao ni roho na mwili. Ila mwanadamu ni roho, nafsi na mwili.